Mpenzi mtazamaji wa Mwananchi Digital, tupo hapa katika eneo la Mbezi Beach ambapo hii nyumba inamilikiwa na Deos Kasisiwe. Nyumba hii ambayo imekuwa katika mgogoro kwa muda wa miaka 20, leo hii imevunjwa baada ya serikali kutoa amri ya kuivunja kwani ilijengwa kinyume na sheria. Simanzi imebaki kuwa kwa ndugu, jirani na familia ambayo imekuwa katika hali ya sintofahamu, huku mama mwenye nyumba aliyejulikana kwa jina la Catherine Kasisiwe akishikwa na butwaa na kudai kuwa nyumba hii ni mali halali ya mumewe na kwamba kesi ya msingi bado inaendelea mahakamani.
Ukweli ni kwamba hicho wanachofanya ni hujuma, sio ukweli kama hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha mtu. Mbezi huku watu wengi wana double location wanavyosema, kiwanja kimoja watu watatu. Huu leo ni mwaka wa 20. Kwa hiyo anapotaka kubomoa hii nyumba ni kwamba nasikia ana advocate wake ambao anagombana naye akamwambia lazima nitaibomoa hii nyumba kwa sababu ya madai yao ambao siyaelewi vizuri.
Ulikuwa na taarifa kwamba watakuja kubomoa?
Sijui kabisa, ndio nimeshangaa sasa hivi watu wanakuja hapa. Ndio maana namuuliza huyo kijana kuna tatizo gani, mimi sielewi chochote kuhusu hilo ubomoaji.
Ampigie simu, mwambie ampigie simu katibu mkuu Wizara ya Ardhi, katibu.
Hapa ni kwa Deos Kasisiwe. Anafanya biashara zake tu. Ndio huyo kijana anasema yuko mahakamani, ameondoka asubuhi, mimi sikujua kama ameenda mahakamani ama la. Mimi ndio mke wake.
Mara baada ya kumalizika kwa tukio hili la kubomoa nyumba katika eneo la Mbezi Beach, mhandisi wa manispaa ya Kinondoni Baraka Mkuya alikuwa na haya ya kueleza.
Kama mtakumbuka zoezi hili tulianza siku ya Jumatano. Na lilianza baada ya kufanya press conference na vyombo vyote vya habari, vyombo vingi vya habari naweza nikasema. Katika ile press conference tujaribu kusema kwa nini tunafanya hili zoezi. Tunafanya hili zoezi kwa sababu kumekuwa na tabia ya baadhi ya watu ambao labda wanakuwa na uwezo zaidi kuvamia maeneo ya wazi na kufanya maendelezo, kuvamia maeneo ya barabara na kufanya maendelezo, na kuvamia viwanja vya watu wengine na kufanya maendelezo. Kwa hiyo tumefanya hili zoezi siku ya Jumatano, Alhamis na leo Ijumaa tunaendelea kumaliza. Hapa ni siku yetu ya mwisho leo na hii ndio itakuwa kazi ya mwisho kwa leo. Kwa hiyo eneo hili ni kwamba aliyejenga hapa yeye alivamia eneo la mtu mwingine akajenga. Kwa hiyo hiyo ndo kinachoendelea hapa na ndio tunatoa maendelezo aliyoyafanya. Kwa haraka haraka, kwa sababu hatujaangalia data kamili tulizonazo, tutafanya summary, tutawapa hiyo taarifa. Mpaka sasa hivi naweza nikakadiria nyumba zipatazo zaidi ya 20 tumeshazibomoa kwa siku hizi tatu, ambazo zimejengwa aidha kwenye maeneo ya wazi, kwenye barabara au watu kuvamia viwanja vya watu wengine. Hili zoezi ni endelevu, kwa maana linaanzia manispaa ya Kinondoni, litakwenda manispaa zingine za mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Lakini kwa Kinondoni sio kwamba ndio leo tunamaliza. Tutawasiliana na wizara na manispaa ya Kinondoni kuona kwamba kila mwezi, kwa sababu huwezi kukaa kila siku unavunja, shughuli zingine za serikali zitasimama. Kwa hiyo kila mwezi at least tunakuwa na siku moja ya kufanya uvunjaji wa maeneo ambayo tumeainisha, at least mara moja kwa mwezi. Hatutaweza kumaliza kwa sababu ni maeneo mengi sana yamevamiwa, lakini kwa kiasi kikubwa tutapunguza. Na mimi kingine ninachoweza kusema ni kuwasihi wananchi. Nina maoni mara mbili. Wale ambao wanafahamu maeneo yaliyovamiwa, maeneo ya wazi, maeneo ya barabara, watu wamejenga kwa maeneo ambayo sio ya kwao, taarifa hizi naomba wazipeleke aidha Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, au Manispaa ya Kinondoni, kwa wakazi wa Manispaa ya Kinondoni. Na kwa wale wenzetu ambao wanavamia maeneo, labda niwaambie tu kwamba serikali haijalala, ipo. Una hela yako, tafuta kiwanja, jenga nyumba. Hata kesho na kesho kutwa ukafa, watoto wako wanabaki kwenye nyumba ambayo umewaendelezea.
Peter Edson, Mwananchi Digital.